Uinjilisti na Umisheni kwa njia ya Roho Mtakatifu, Mwandishi Daniel K.S.CHO. Ikiwa ungependa kitabu, tafadhali wasiliana nami. Mchungaji Mwandishi Daniel K.S.CHO. Simu 0711 776 078. Simu 0711 776 078. Kitabu cha Uinjilisti na Umisheni kwa njia ya Roho Mtakatifu, Mwandishi Daniel K.S.CHO. Tusome pamoja ukurasa 352 hadi 358.
Na Umisheni kwa njia ya Roho Mtakatifu, na mwandishi wa kitabu hiki ni Daniel K.S.CHO. Ni kitabu kikubwa, kitabu kina mambo mengi, kina mambo mazuri, ni hazina. Na ukikipata kikiwa chako itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu utakuwa na muda wa kuendelea kujifunza. Inawezekana tunapofundisha kwa wakati huu na muda huu usitoshe, tusiguse kila eneo, lakini kikiwa chako utapata muda wa kuendelea kukisoma vizuri, kitakusaidia. Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Peter Kazimoto wa kanisa la Free Pentecost pale Mdaula, maeneo ya Chalinze, lakini pia ni mwenyekiti wa CPCT wilaya ya Chalinze. Niko timu na mishonari Daniel, lakini pia tuko na dereva wa gari, yeye anaitwa Peter Gambona. Lakini pia tuna mchungaji ambaye ametoka kusema na wewe muda sio mrefu, bila shaka amejitambulisha jina lake. Tuungane pamoja sasa kwenye kitabu kurasa 152, tunajifunza habari ya makanisa ya nyumbani. Tuseme kanisa la nyumbani. Kwa sauti sema kanisa la nyumbani. Kwenye bango letu ambalo mwanzoni wakati mchungaji anafundisha kulikuwa na bango linalozungumza mataifa, lakini kwenye somo la pili bango pia limebadilika, linaonyesha kanisa la nyumbani. Na kwenye michoro ya vidoti vya kijani, haya ndio makanisa madogo madogo, yani makanisa ya kule nyumbani. Lakini hapa kuna kanisa kubwa lina msalaba juu, lina watu wameshikana mikono. Hili ni kanisa mama. Kwa mfano kama hapa sasa kwa mchungaji Daudi, maanake hapa ni kanisa mama, na haya makanisa mengine ndio makanisa ya nyumbani. Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunajifunza kanisa la nyumbani? Tunajifunza kanisa la nyumbani kwa sababu nyumbani ndiko kwenye msingi wa watu. Na bila shaka na sisi pia tunapotoka mchana huu, tunapomaliza semina hii, tutarudi wapi? Nyumbani. Kwa hiyo ni muhimu sana kanisa kuanzia nyumbani. Kwa mfano, Mchungaji Daudi, nilisikia mishonari wakati anamuuliza idadi ya washiriki wake, anasema inakwenda kwenye 40 au 50 hivi. Lakini inawezekana kwenye hao washirika 40 au 50 labda ni kaya 6. Humo kuna wafanyakazi, yani watumwa wao, kuna watoto, familia na marafiki wako na ndugu wanaishi kwenye miji yetu, wakati mwingine ni familia moja hiyo. Sasa kaya 6 zile, kila kaya iwe na kanisa la nyumbani. Kwa mfano, kwa mzee fulani na mama fulani kuna kanisa, mtaa ule hivyo hivyo, kwa washirika wake wote 50 na zile kaya 6. Fanya kila siku tangu mmeachana Jumapili kanisa mama, watu wamekuja kujisalimisha kwa Yesu pale nyumbani, wamekuja kuokoka. Lakini na wengine pia uliwapa huduma ya maombezi, wakafunguliwa, wakaamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sasa unapeleka taarifa kwa mchungaji kanisa mama kwamba wiki nzima hii kanisani kwangu pale nyumbani wameokoka watu wawili. Una kaya 6. 6 mara 2 ni ngapi? Kwa hiyo unaona tayari kwa wiki unavuna washirika 12. Hivyo tunalifanya kanisa kwanza lipanuke kimaeneo, lakini pia tunalifanya kanisa kiidadi liongezeke haraka, kwa sababu Huo ndio mpango wa Mungu pia. Bwana asifiwe sana. Na mwandishi anajaribu kupata kifungu toka Matendo ya Mitume sura ya 16 na ule mstari wa 13 na wa 15. Anasema, siku ya Sabato tukaenda nje ya lango la mji, kando ya mto, mahali ambapo tulitarajia tungepata mahali pa kufanyia maombi. Tukaketi, tukaanza kuongea na baadhi ya wanawake waliokuwa wakikusanyika huko. Mmoja wa wale wanawake waliotusikiliza aliitwa Lydia, fanya biashara ya nguo za zambarau, mwenyeji wa mji wa Thiatira, aliyekuwa mcha Mungu. Bwana akaufungua moyo wake, akaupokea ujumbe wa Paulo. Katikati ya wanawake hawa kwenye namna ya kutafuta mahitaji, tunajua wakati mwingine wanawake wana harakati nyingi tu, hasa kwenye mahitaji ya maji, mahitaji ya kufua. Sasa Paulo akijaa uinjilisti, Paulo akijaa umisheni, anapoona watu mbele yake hakusikia kunyamaza, maana ndio huduma ya mwinjilisti. Alipoona baadhi ya wanawake wakiendelea kutafuta mahitaji ya maji, akahubiri Paulo. Lydia, mtu wa Thiatira aliyekuwa na sifa ya kuwa mfanya biashara, akaupokea ujumbe wa Paulo, moyo wake ukafunguka. Yesu asifiwe sana. Moyo wake ukafunguka kwa ujumbe. Sasa anataka kutufundisha nini hapa kwenye kitabu hiki? Kumbe kila tunapoona mbele yetu kuna kusanyiko la watu, kwetu sisi tuhesabu ni mtaji. Sema neno kwa watu wale. Kati ya watu hao mmoja anaweza akafungua moyo wake kama alivyoweza kufungua Lydia. Biblia inasema tangu hapo Lydia akawashurutisha kina Paulo pamoja na timu yake nyumbani kwake. Biblia inasema yeye pamoja na watu wa nyumbani mwake wakabatizwa. Ni nyumba hiyo, manake tayari kanisa limeanzia hapo nyumbani kwa Lydia. Hivyo hivyo nyumbani kwako pia unaweza ukaanza kanisa, kukawepo na madhabahu pale, halafu Jumapili na Ijumaa siku ya maombi ukaliambia kanisa la nyumbani twende kanisa mama, yani kama mahali hapa. Lakini zile siku nyingine unakuwa na utaratibu kulingana na utaratibu wa mchungaji hapo kanisani, namna ambavyo anavyoweza kuvitegemea kuvifanya hivyo vituo vya makanisa ya nyumbani. Kwa hiyo hii pia inaleta uamsho ndani ya kanisa. Ujue baba huyu pale nyumbani, mama huyu pale nyumbani, kijana huyu, anapokuja mtu amemuombea, amefunguliwa, amekuja mtu ameokoka, ameongeza sala ya toba, huyu hataweza kuendelea kuwa kwenye kiwango cha kuwa mshirika mchanga. Anaongezeka kiimani, anakuwa kiroho, anakuwa na ujasiri tayari. Manake pia tumeongeza watenda kazi ndani ya nyumba ya Bwana, tumeongeza watenda kazi shambani mwa Bwana, kulikoni ya kulilea kanisa katika hali ya uchanga wa kila siku, watu ambaye hawaongezeki kimo, haongezeki imani, wala haongezeki kiroho, manake wanatuelemea. Tunalifanya kanisa leo na watendakazi wachache. Hali hii imelikumba kanisa la nyakati za leo. Hebu tuanzishe makanisa ya nyumbani. Ni mpango mzuri ambao Paulo pamoja na timu aliyekuwa naye, lakini pia tunaona kwa Lydia wakafanya hatua ya kuweka kanisa la nyumbani. Kwenye hiyo Matendo 16, 13, 15 tunaona mtiririko wa makanisa kwenye timu ambayo Paulo alikuwa naye huko nyumbani. Anasema makanisa ya Asia wawasalimu, Akila na Priska wawasalimu sana katika Bwana, pamoja na kanisa lililoko ndani ya nyumba yao. Wakorinto wa kwanza pia 16:19. Wasalimuni ndugu aliyeko Laodikia na Nimfa na kanisa lililoko katika nyumba yake. Wakolosai 4:15, Filemoni 1:1-2. Kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Matendo ya Mitume 5:42. Kwa tunaona kule Asia akina Priscilla walikuwa na makanisa ya nyumbani. Laodikia hivyo hivyo, kuna mtu anaitwa Nimfa, naye pia alikuwa na kanisa la nyumbani.
Biblia inasema watu hawa hawakuacha kulihubiri neno la Mungu tangu hekaluni, yani kanisa mama, mpaka kule nyumbani na kumtangaza Yesu Kristo ni Bwana. Kwa hiyo tunapanua uwanja zaidi wa kiuinjilisti, kwa maana hatunyamazi nyumbani na wala hatunyamazi kanisa mama. Huu ni uamsho wa ajabu sana, na ndio maana inawezekana sasa Mungu anamtumia mishonari Daniel Cho kuliamsha kanisa ili tuje kwenye viwango na misingi ambayo kanisa tumeiacha. Haleluya. Leo kanisa ibada inapoisha saa 7 kasoro au saa 6:30, kila mmoja anabeba Biblia yake anakimbilia nyumbani kwenda kuendelea na shughuli nyingine. Huko nyumbani tumepoa, na kwa namna ya kupoa nyumbani tumeufanya udunia kuingia kanisani. Sisi tusiposema habari za ufalme kule nyumbani na watu waliotuzunguka watasema habari za dunia kwetu, tutazibeba, tutazileta kanisani. Amka. Tukiamka nyumbani, tutaamka pia Yerusalemu au kanisa mama. Na miaka 8 kwenda 12 nikiwa bado kijana, nikilelewa kwenye mikono ya wazazi, nililiona kanisa la wakati ule ni kanisa ambalo lilikuwa na moto sana kielimu, hata mambo tu ya theolojia haikuwa vile sana. Walikuwa wanapewa tu masomo ya awali kwa ajili ya kwenda kusimamia vituo ambapo wamekwenda kusimikwa kule. Elimu ya dunia ilikuwa ni duni. Lakini hata teknolojia sasa za vipaza sauti na maspika pia hazikuwepo sana. Kulikuwa na ngoma tu. Lakini nikwambie, watu walijawa na Roho Mtakatifu. Walitamani kuifanya kazi ya Mungu kwa kiwango cha juu sana kuliko ya sasa. Wakati wa sasa tumesoma theolojia sana. Watu wamekwenda masters, wamekwenda degree, wamekwenda bachelor, wamekwenda nini? Yaani wamesoma kweli. Lakini kwa habari ya uhalisia kanisa limenasia. Kwa habari ya vitendo kanisa limenyamaza. Kwa elimu ya dunia watu wana viwango vya juu sana. Lakini bado kanisa halifurukuti chochote. Kwa hiyo kuna hali fulani ambayo ndani ya kanisa imeingia, tumeiruhusu wenyewe. Leo ukienda Kenya, miaka 2 iliyopita nyuma tulikuwa Kenya kwenye missionary na taasisi moja. Mkenya ukimkaribisha, hebu oh, karibu ndugu yangu, toa ushuhuda, unaitwa nani? Akaitwa, oh, mimi naitwa John Njoroge. Mimi nimesoma mambo ya theolojia mpaka degree. Wewe umeulizwa bwana, jina lako nani? Theolojia yako sina kufaa mwenyewe? Au nimesoma mpaka duniani chuo cha dini. Hatukusema habari ya chuo chako. Kwa hiyo unaona sasa, maana tunaleta vitu ambavyo kwetu kama vinafanyika sifa ya kibinadamu. Tunaacha msingi. Ndugu zangu, turudi. Tukirudi kwenye msingi, kanisa litaendelea kusonga mbele. Makanisa ya nyumbani yakianzisha moto, moto huo wa kuzuia hayupo. Na nikwambie sasa, kwa kuwa tumenyamaza, tumepoa, tayari kule nyumbani shetani ameanza kuwatumia viongozi wetu wa serikali za mitaa, wajumbe wetu wa nyumba kumi. Mnapoanza ibada utasikia wanatupigia kelele hao. Wale ni maajenti. Wale ni maajenti. Lakini hatuna hatua nyingine, kama ambavyo pasta ametoka tu kuzungumza habari ya maombi. Wale wanakamatwa kwenye anga la ulimwengu wa roho, tunawaning'iniza kwa Mungu tunayemtumikia, tunayanyamazisha pamoja na hiyo mamlaka yao kwa njia ya maombi. Watanyamaza au tunamwambia Mungu ahamishe eneo hili. Wanahama. Mungu wetu ana mamlaka makubwa sana. Haleluya. Kumbuka kwenye kile kitabu cha Danieli ile sura ya 6 ukianzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 28, unazungumzia Danieli namna alivyoweka imani yake wazi, alivyomfanya Mungu wake kuwa wazi mbele ya mamlaka ilikoko ya Dario, lakini hakujali. Wakamwambia usiombe, yeye anakwenda kwenye nyumba yake, anafungua milango na madirisha kuelekea Yerusalemu, anamwita Mungu, anamshukuru Mungu. Watu wanakuja wanachochea kwa mfalme, lakini Danieli wakawa wanamuongezea spidi ya kuendelea kuomba. Leo tumejawa na hofu kanisa, tumejawa na woga. Sema watu wa serikali wamesema bwana, watu wa serikali. Kuna serikali moja mbinguni ambayo yenyewe kazi yake ni kutenda haki na wala sio uonevu. Itashukaje serikali hiyo? Mimi na wewe tukikaa kwenye nafasi zetu, hiyo serikali lazima ishuke kwa mamlaka yote iliyo kinyume, na hiyo mamlaka hutaisikia tena. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niseme kwenye peji ya pili, kwenye huo kurasa 152, moja, kanisa la moyoni maana yake ni nini? Hamjui kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Wakorintho wa kwanza 3:16, Mathayo 16:18, Wagalatia 2:20, Kolosai 1:18. Moja moja, mtu akimpokea Yesu Kristo na kumjua Yesu Kristo kwa uhakika, Yesu Kristo anaingia moyoni mwake kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hivyo mtu huyo hufanyika kanisa la moyoni. Mbili, mtu huyo anayefanyika kanisa la moyoni anapoendelea katika mafundisho ya neno la Mungu na akakuwa katika imani, atakuwa na moto wa uinjilisti. Warumi 10:17, Waefeso 4:13. Hivyo atahubiri Injili na kufungua kanisa la nyumbani au la shuleni, hospitalini, kazini, ofisini, yani Bible study. Kwa hiyo kanisa la moyoni maana yake ni Mkristo, ni mtu ambaye amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Huyu mahali popote pale anapokwenda hawezi kunyamaza, kwa sababu Roho aliye ndani yake atamshuhudia mambo ya kufanya. Leo tunasikia nchi za wenzetu kama vile Ukraine, kuna vita kule na Urusi. Lakini kama kuna mtu aliyefanyika kanisa la moyoni kwenye nchi ile ya Urusi, pamoja na mapigano na kukosa fursa ya kuingia kwenye nyumba za ibada, lakini kwa kuwa mtu huyu ana Roho wa Mungu ndani, akiwa mapangoni kule amejificha, akiwa milimani kule amejificha kukimbia vita, atamwita Mungu kule, hangoji tu kanisani. Haya, miaka miwili imepita, tumeona gonjwa la korona namna lilivyogubika dunia. Kuna nchi zilikosa huduma za kijamii kama kukusanyika pamoja, makanisa yalifungwa, ofisi za serikali zilifungwa. Sasa kama mtu hajajua kama yeye ni kanisa, akijua kwamba kanisa ni jengo hili, tunapopatana kuja siku ya Jumapili ni vema, hiyo ni B, lakini A, yeye mwenyewe ajue ni kanisa. Hali yoyote inayotokea katika nchi asipojua, maana yake atanyamaza akiwa huko mapangoni au milimani. Maana nasema sikupata fursa ya kuja wapi? Kanisani. Hebu tuwafundishe Wakristo, wewe ndio kanisa. Hili ni kanisa, ni sawa, lakini ni nyumba. Sawa sawa na wewe ambavyo ulivyo na mwili na hiyo roho iko ndani yako, roho wa Mungu. Hiyo pia ni nyumba. Ndio maana Paulo anasema hamjui kwamba roho wa Mungu anakaa ndani yenu, maana yake ndani sawa sawa na jengo hili. Kwa hiyo wakishajua hayo, watu wataomba mahali popote walipo, hata kama kuna changamoto zinatokea. Kwa hiyo tunaona mtu huyu aliyempokea Yesu Kristo akimjua kwa uhakika na anafanyika kanisa la moyoni. Kwa hiyo mtu anapofanyika kanisa la moyoni, anapoendelea katika mafundisho ya neno la Mungu, anakuwa katika imani, pia anaongezeka mambo ya kiroho. Kwa hiyo njia yoyote ya kuwafanya watu kujitambua ni fundisho. Fundisho lina sehemu kubwa sana kwenye maisha yetu ya kiimani, iwe imani potofu au iwe imani ya kweli. Hata leo watu waliokamatwa na imani potofu, maana yake kwamba kilichowakamata ni fundisho. Hivyo fundisho lina sehemu kubwa katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu kwanza anasikia kutoka masikio yake ya damu na nyama, alafu kisha anaachilia kwenda kwenye moyo wake. Yakishaumbika imekuwa imani kamili. Tukiwafundisha watu maneno ya Mungu, Roho Mtakatifu akitutumia vizuri, watu hawa tutaweza kuweka hazina kubwa ndani ya mioyo yao. Hakuna mwenye kuiondoa hazina hiyo. Yesu alifanikiwa kwa muda wa miaka 3.5 kuwafundisha wanafunzi wake. Leo tunalifundisha kanisa au tunalichunga kanisa kwa muda wa zaidi wa miaka 3.5, lakini bado kanisa halituelewi. Miaka 3.5 Yesu akiwafundisha wanafunzi wake, akimimina uhai wake ndani, Akiwajenga. Imefika mahali mwishoni kabisa wanafunzi wanajionyesha wao kweli ni wanafunzi wa Yesu, kama vile Petro, hasa katika wakati ule Yesu alipokuwa anachukuliwa, hasa alipokuwa anafikishwa na hata kijakazi anapomfuata Petro, mbona na wewe kama mwanafunzi? Hapana, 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 hapana. Na ndio neno la kinabii Yesu ambaye amelinena utanikana mara tatu likatimia pale. Sio, mbona hata kusema kwako tu. Umeona? Muda wa miaka 3 mpaka kusema, wale wanafunzi wa Yesu walisema mpaka Yesu, kama Yesu mwenyewe. Leo tuna muda gani na kanisa? Lakini unaona namna ambavyo inawezekana hatuna muda wa kutosha kwa ajili ya kulifundisha kanisa. Ndio maana hata adui anapata nafasi namna ya kuzimisha moto wa kanisa. Roho nyinginezo zimepata nafasi leo na watu wanaziamini roho hizo. Tufundishe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mbili, kusudi la kufungua kanisa la nyumbani ni nini? Mchungaji anayefanya kazi ya neno la Mungu bila msaada wa nje au dhehebu lake. Mbili, anaanzia kwenye jengo la kukodisha au jengo fulani. Kama ataendelea kufanya kazi ya neno la Mungu siku za Jumatano, Ijumaa na Jumapili, mpaka kanisa lisimame lijitegemee, linahitaji muda mrefu sana, kama miaka 5 au 10. Inashindwa kabisa kujitegemea. Anaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume anagundua kwamba Mtume Paulo alianzisha makanisa mengi kwa njia ya kanisa la nyumbani, kwani nyumbani ndiko msingi wa maisha ya watu wote. Kwa hiyo msingi wetu uwe kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16. Alafu hapa tumebishana na watendakazi wetu makanisani. Kuna wakati tulipekewa watu wamekuja madhabahuni wakasema, "Pastor, mimi nasikia ndani nafurukutwa nikafanya huduma." Kwa kukosa kujua kwamba ulikuwa ni wito kwa wakati ule, tukatengeneza mazingira ambayo sio ya kimungu. Tukasema ngoja kidogo tutafute fedha, labda tukakodi maeneo, tukanunue uwanja, ngoja tukupeleke chuoni ukasome. Huyu mtu anafurukutwa. Wengi walichapuka wakaenda kwenye huduma nyingine, na leo wanafanya huduma kama wachungaji, na tukawaambia kwamba ni wasaliti. Kumbe tulishindwa kujua kanuni hii. Tungewashauri, hebu nikutie moyo mwanangu, pale nyumbani kwako, hebu anza pale kanisa, mimi nitakuombea, mimi nitakushauri, nitakutia moyo. Wale watu wangeendelea kupanua kazi na huduma, wala wasingekwenda kwenye maeneo mengine. Lakini kwa kukosa maarifa hayo, watu wale wakaondoka mikononi mwetu, wakaenda kwenye huduma nyingine, na tukawapatia majina mengi tu, lakini wanaendelea na huduma mpaka leo. Soma vizuri kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16, utaona ambavyo Paulo alivyoweza kuanzisha makanisa ya nyumbani na kanisa likaenea na kupata nguvu ya kutosha, kwa sababu nyumbani ndiko msingi wa watu wote. Haleluya. Wakati naenda karibu kumaliza mwisho, nikupe kwa ushuhuda hapa kata kujenga pia kwa ajili ya kanisa la nyumbani. Tarehe 7 tulipoanza safari yetu ya umisheni zile siku 40, ambaye siku ya leo tunahesabu ndio siku ya 40. Tulianza pale Mlandizi tarehe 7. Tarehe 8 tulikuwa Morogoro sehemu moja inaitwa Kipela. Kipela tulikutana na mtumishi wa Mungu mmoja. Yeye ni Mluguru kutoka kule Matombo. Na tumefanya semina pale kwake. Sasa kabla tujaanza semina, kabla ya kuanza semina akawa anatushuhudia. Ananishuhudia. Sema, mtumishi wa Bwana, mimi nimepita. Anasema mimi kwa habari ya dini nimesoma sana. Nimesoma Italy kwa miaka mingi tu. Lakini nikawa nahimizwa ndani kwamba kanitumikie, kanitumikie, kanitumikie. Lakini kanuni na sheria za dini ambayo nilikuweko huko mwanzo, maanake ukiacha dini na mafundisho hayo umewasaliti. Ustahili kuishi. Wewe lazima uawe. Lakini anasema kwa kuwa nikawa nasikia ndani, Mungu akanipa neema, nimerudi Tanzania, nikaenda kwetu huko Matombo, Mungu akaniambia kanitumikie Kipela. Sikuwa na fedha kama mwandishi hapa anaposoma, anavyoandika. Nikaanza kanisa la nyumbani. Muujiza wa kwanza, mtu mwenye VV akaja, nikaweka mkono, VV kakauka, VVU. Akapimwa, madaktari wamemthibitishia kwamba huumwi tena. Umeona? Ikaenda ikaenda ikaenda.
Ushuhuda fulani ni mrefu, sitaki niuguse, nataka nifanye zile pointi uone kanisa la nyumbani linapozaa matunda. Siku moja akaja shehe, na ndio ustazi wa kwenye maeneo yao ya Kipera. Akasema, "Pastor, mimi nimekuja. Wewe ni mtu wa maana sana, naomba unisaidie. Binti yangu ana mimba yenye umri wa miaka 17. Hajajifungua. Nimepoteza gharama kubwa kama kuku 300 nimetoa sadaka kwa waganga. Mbuzi 250 na kondoo 6,500,000 kwa waganga wa kienyeji mpaka Kongo nimeenda. Lakini binti yangu bado anateswa na huo ujauzito. Naomba unisaidie pastor." Pastor akamwambia, naomba unipe muda wa siku 3 nitafute uso wa Bwana. Akasema nimetafuta uso wa Bwana siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, Bwana ananiambia nenda. Sasa kumbe ile siku nilipokwenda ndio siku ya wale jamaa zetu Ijumaa wako kwenye nyumba yao ya ibada. Wanainama chini, wanainuka. Wanainama chini. Yule shehe alipomuona pastor yuko pale karibu na nyumbani kwake, kwa sababu ni nyumba zilizopakana zimeachana na open to space hapo kati ya nyumba ya ibada na nyumba ya yule shehe. Akatoka. Hapa pastor ndio umekuja? Ambaye nimekuja. Sasa ingia ndani basi twende tukafanye huduma, maana yule binti yuko ndani. Akamwambia hapana. Mimi siwezi kufanya huduma ya maficho huko ndani. Nataka niifanye hapa hadharani. Kinachotokea kila mmoja aone kwa macho ili awe na ushuhuda. Haleluya. Wale jamaa wakaacha ibada yao, wakaanza kuchungulia kule nje. Sasa huyu shehe anaongea nini na mchungaji? Ustazi akaenda ndani akamchukua binti yake akamleta, akamwambia, Ustazi, binti yako leo anakwenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Naamini kama ulizunguka dunia yote ukatoa na sadaka zote ulizoambiwa na njia za wachawi na waganga na mapepo, lakini iko sadaka moja pale Kalvari inatosha, ambaye ni Yesu Kristo. Akamwita yule binti mbele ya yule pastor, akamwambia njoo hapa. Akamwambia binti, leo nakwenda kukufungua kwa jina la Yesu. Akasema sikuomba maombi makubwa wala mengi wala kwa sauti kubwa. Nikasema Bwana, huu ndio muda wa kujitukuza Kipera. Yuko binti mbele yangu amefungwa kwa muda wa miaka 17. Lakini pia walitokea na wengine walifungwa, Biblia inasema, lakini uliwafungua kwa jina la Yesu. Ewe kifungo uliyemfunga binti huyu na mateso haya, tangu leo toka kwa jina la Yesu. Yule binti akaanguka chini, akatapika. Alipotapika akatapika samaki aina ya kambale na masharubu pembeni. Anapiga mkia pa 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 pa. Yule binti akapoteza ufahamu. Akamwambia shehe, hii ndio mimba uliyosema ina umri wa miaka 17. Hii sio mimba, ni mazingaombwe. Sasa binti yako amefunguliwa, tumbo hutaliona tena. Akaweka mkono yule pasta kwa yule binti, akaomba neema, akamwita kumrudisha ufahamu, akaamka. Akamwambia binti, pokea muujiza huu na Mungu wangu amekufungua leo. Ndugu yangu, kumbe yule pasta alikuwepo na barua zake pale ofisi ya serikali kuomba eneo la kwenda kununua ili ajenge nyumba ibada. Lakini walikuwa wanazikalia. Walikuwa wanazikalia. Mratibu kata aliposikia habari zile, na kumbe alikuwa anapita pale ofisini kwao, alikuwa anaziona, na walimwambia wampeleke kilomita 25 huko sehemu inaitwa Chamanyani tu akampe kule nyumba ya Bwana. Sema mimi siendi huko. Namwita Mungu hapa hapa. Mungu atanitendea tu. Yule mratibu wa elimu akapitia kwa mwalimu mkuu na kamati ya shule, wakaja kwa yule mchungaji wakamwambia leo twende tukupe eneo la kujenga nyumba ya Bwana. Wakampa heka hizi eneo la shule. Ndipo mahali ambapo tulifanyia semina tarehe 8 kama na ninyi hivi ambapo tunafanya semina. Na heka moja kanisa, heka moja ni nyumbani kwake, mahali ambapo amejenga nyumba yake ya kuishi na familia. Tumekula chakula pamoja na mishonari na timu yetu pale. Chanzo chake ni wapi? Kanisa la nyumbani. Yesu asifiwe. Wewe ndiyo kanisa. Ukiwasha moto vizuri pale, watu wataleta mahitaji yao kwao. Mungu wetu au Mungu wako unayemtumikia lazima akutumie wewe. Hawezi akamtumia mtu mwingine, kwa kuwa wewe ndio kanisa pale nyumbani. Si umenielewa mpaka hapo? Leo tuna zana tuliyeibeba kwamba hizo huduma wanafanyaga wachungaji, Hizo huduma wanafanyaga manabii, hizo huduma wanafanyaga sijui mitume, hatujajua. Wewe pia ni nabii, wewe pia ni mtume, wewe pia ni mchungaji, wewe pia ni mwinjilisti, wewe pia ni misionari. Hizo huduma tano Yesu aliacha. Soma vizuri Biblia yako. Waefeso sura 5 anasema aliyepaa ndiye aliyeshuka, akaacha na mitume, akaacha na manabii, akaacha na wachungaji pamoja na wewe. Sio kwamba ameacha kwa watu gani, hapana, kwako wewe ambao uliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu asifiwe sana. Hii inahitaji fundisho la maana. Kanisa lisipofundishwa, manake tutazifanya hizo huduma kuzigawa kama za watu fulani. Lakini kila aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, maadamu mtu huyu ameokoka, amemwamini Yesu, amebatizwa, amejawa na Roho Mtakatifu, ana uwezo wa kuweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa wakapata afya. Ana uwezo wa kuweka mikono juu ya watu wenye mapepo na mapepo yakapiga kelele. Kinachofanyika huko ndani, hiyo nguvu itokee, ni Roho Mtakatifu. Akiwepo huko ndani, nguvu itatokea tu kwenye zile karama na kwenye vile vipawa, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio injini. Huyo akinyamaza, ndio tunasema sasa uinjilisti umenyamaza, utume umenyamaza, sio kitu gani kimenyamaza. Na ndio shida ya kanisa la nyakati za leo. Tunategemea sana akili yetu na elimu ambayo tunaisoma darasani. Vitu viwili tofauti. Elimu inakaa kama elimu, Roho Mtakatifu anakaa kama Roho Mtakatifu. Ukitegemea elimu imekula kwako, itakusaidia kwenye huo utumishi unayofanya kwa ajili ya mambo wa kadhaa wa kadhaa, lakini sio 100% katika namna ya kumfanya Mungu afanye kazi pamoja na wewe. Hakuna kitu kama hicho. Sema amen. Muulize jirani yako, unamuelewa? Hajasikia, muulize tena, unamuelewa mchungaji Kazimoto? Yes, kurasa 353. Mchungaji anafanya nini kufungua kanisa la nyumbani? Utasoma mwenyewe pale 2 na 3 hiyo. Nasoma 4. Mchungaji anafanya nini kufungua kanisa la nyumbani? Anatumia njia gani? Mchungaji anawaimarisha na kuwasimamisha waamini wake kuwa wafuasi wa Yesu Kristo. Matendo ya Mitume 2:41. Mchungaji anafanya nini? Anawaimarisha na kuwasimamisha waumini wake kuwa wafuasi wa Yesu. Lakini leo pia tumeacha hilo. Leo tunawasimamisha waumini wetu, tunawasimamisha watu wetu kujua dini zetu. Mimi mchungaji Kazimoto ni kanisa la Free Pentecost. Lakini kitabu kupitia hiyo Matendo ya Mitume nasema tuwaimarishe na kuwasimamisha kuwa wafuasi wa Yesu Kristo. Lakini leo fundisho kubwa, dini yetu, misingi ya dini yetu haisaidii. Hii inaleta ufa katika ufalme, inaleta matengano katika ufalme, kwa kuwa sote sisi tunajenga nyumba moja katika jina la Yesu Kristo. Tunahubiri kwenye shamba moja katika ufalme wa nani? Wa Mungu wa mbinguni. Lakini watu wakijua wao ni wafuasi wa Yesu, watafanya kazi za Yesu. Hii ndio kielelezo. Ukiwafundisha dini, watu hawatakaa kwenye misingi ya dini, hawatakuwa wafuasi wa Yesu. Na ndio shida ambayo kanisa nyakati za leo imelikumba. Ndio maana uinjilisti hakuna, umishonari hakuna, watu wamekamata mapokeo ya dini. Kwa hiyo kanisa linarudi kule kule kwenye dini ambako huko tulitoka. Bwana asifiwe. Waimarishe hawa Wakristo. Tano, tunapata faida gani kama kanisa limefungua makanisa nyumbani na wakapanga kufanya ibada katikati ya wiki kama Jumatano, Ijumaa? Ni muhimu sana kutangaza katika makanisa nyumbani kukutana wote siku ya ibada Jumapili. Nilitoa mfano tangu nimeanza hapo, na pia nilionyesha hata kwa mkono hilo bango kwamba ni vizuri kwenye zile kaya 6 au kaya 10 za Wakristo wetu kwenye makanisa ya nyumbani, kama kuna ratiba ya makanisa ya nyumbani, lakini pia tuzingatie ratiba ya kanisa mama na kuambia Wakristo siku ya Ijumaa au siku ya Jumapili twendeni kanisa mama. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Kwenye tano utasoma mwenyewe pale, niseme jambo la sita. Mchungaji mmoja ana moto wa uinjilisti na ushuhuda, lakini mtu ambaye amefungua kanisa ya nyumbani ana moto na uinjilisti na ushuhuda. Mtu huyo anapasa aombewe na mchungaji wake na akubali kufundishwa naye. Pia mchungaji asimwonee wivu mtu aliyefungua kanisa la nyumbani, bali amsaidie. Kwa hiyo anajaribu kubalance hapo mwandishi wa kitabu, kwa maana isitokee namna nyingine kwenye zile huduma za kanisa la nyumbani kwamba umeweka mikono, pepo kamepiga kelele, amekuja mtu dhaifu, ameinuliwa, ukaanza kusema mimi nina moto bwana kuliko ya mchungaji wangu, siwezi kuombewa naye. Lakini mwandishi anasema hata kama mchungaji hana moto huo wa uinjilisti na umisheni, muumini wake ana moto huo, amefungua kanisa la nyumbani, lakini muumini akubali kuombewa na mchungaji wake, akubali kufundishwa na mchungaji wake. Kuwe na mizani, baba ni baba tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwenye mfano wa Biblia pale utasema mwenyewe, utakwenda kusoma mwenyewe kwa habari ya kitabu cha Filemoni. Kuna mambo kama matatu Biblia imeeleza. Kwanza kuna upendo wa Kristo na msamaha, ni mambo yaliyopo muhimu katika kitabu cha Filemoni ambacho ni kitabu cha kanisa la nyumbani, na pia hiki ni kitabu cha kijamii, kwa hiyo kina balance. Kuna watu watatu wanazungumziwa katika ushuhuda na katika maneno ambayo Biblia imeyanena. Bwana asifiwe sana. Jambo la saba, mchungaji mwingine ana moto wa uinjilisti na ana ushuhuda pia, hivyo anapaswa amsaidie mtu anayetaka kufungua kanisa la nyumbani kwa mafundisho, maombi, ushauri, na mtu huyo ashirikiane na mchungaji wake vizuri. Mchungaji anapaswa awafundishe watu wanayefungua kanisa la nyumbani ili na wao wawafundishe, ili na wao wakafundishe katika makanisa ya nyumbani. Kwa hiyo mchungaji anakuwa kama bomba au kama vile sufuria. Tunawaona mara nyingi akina mama pale jikoni, sufuria inapika vyakula vya aina mbalimbali, na hivyo hivyo mchungaji ni sufuria. Hivyo yeye kwanza lazima aandae zile kaya ambazo zinakwenda kupeleka makanisa ya nyumbani kwa kuwafundisha wapokee yale mafundisho ambayo mchungaji anafundisha, na wao wakawafundishe wale watu wanayekuja kuokoka kwenye makanisa ya nyumbani. Bwana asifiwe sana. Hii kwa nini nimesema? Nimesema manake pale nyuma nimesema Yesu kwa muda wa miaka 3 tu akina Petro alifahamika kwamba ni wanafunzi wa Yesu. Hivyo hivyo wewe pia unapowafundisha hao watu kwa ajili ya makanisa ya nyumbani, maana yake ni bado wewe tu, roho ile ile ndani yako, roho ile ndani yako ndio inaitenda kazi. Hapatokea roho nyingine hapo ya tofauti, kwa sababu wewe mwenyewe ukawafundisha misingi ya kanisa la nyumbani. Wao pia wanachukua lile fundisho wanakwenda kuwafundisha waumini wapya pale nyumbani. Hivyo kazi ya Mungu itakwenda pasipo jambo lolote baya. Hivyo mafundisho ni jambo la msingi sana. Kwenye kitabu chako kurasa 354 kuna michoro pale. Kuna mchungaji pale juu katika Wakorintho wa kwanza 9:1-27, Timotheo 2:1-10. Kuna waamini wapya, waamini wa zamani, Warumi 12. Katikati pale timu ya uinjilisti, Matendo ya Mitume 13:1-3, timu ya mafundisho, timu ya waombaji, na kule pembeni kabisa kulia kwako viongozi wa kanisa. Petro wa kwanza 5:1-4, Timotheo wa kwanza 3:1-13. Jambo la nane, kazi ya kila mwamini ndani ya kanisa. Moja, timu ya uinjilisti kuhubiri Injili nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu. Mbili, timu ya mafundisho kufundisha, kualisha kwa watu waliyempokea Yesu Kristo kwenye uwanja wa injili kupitia timu ya uinjilisti. Tatu, timu ya waombaji kuwaombea wale wanaohubiri Injili na wale wanayefundisha neno la Mungu, wale waliokwisha kumwamini Yesu Kristo. Ni muhimu sana mchungaji pamoja na viongozi wa kanisa na waamini kuzingatia kuandaa timu tatu ndani ya kanisa kulingana na karama za Roho Mtakatifu, Warumi 12:4-8. Kwa hiyo kwa kadiri ambavyo tunapoendelea kuziandaa zile timu tatu ndani ya kanisa, na hii ni kazi ya kila mwamini ndani ya kanisa. Kusiwe kuna mwamini ndani ya kanisa akakosa kazi.
Hakikisha mtu huyu umemfundisha, mtu huyu amejazwa na Roho Mtakatifu, mpe kitengo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye zile timu tatu mwandishi anasema moja ni timu ya uinjilisti, kuhubiri injili nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu. Mbili, timu ya mafundisho, kuwafundisha, kuwalisha kwa watu waliyempokea Yesu Kristo kwenye uwanja wa uinjilisti kupitia timu ya uinjilisti. Kwa hiyo uinjilisti unakwenda unawaleta watu katika ufalme. Timu ya walimu wanawafundisha wale waamini wapya mambo ya kukulia wokovu, wanaendelea kukua. Timu ya waombeaji wanaendelea kuombea. Timu ya uinjilisti wanaendelea kuombea walimu, ili Mungu awape neno la kuwafundisha hao Wakristo wachanga. Na hii tumeikosa leo ndani ya makanisa. Leo waamini wapya wanapokuja, tunajaribu kutengeneza chakula cha jumla, watu wazima na watoto wachanga. Pasta anasimama anaendelea kufundisha kanisani, wala watoto wachanga hawatuelewi chochote, wala hawapokei. Wewe fanya tathmini kama ni mchungaji, mara ngapi ulipoteza watoto wachanga kanisani kwako? Kwa hiyo wanaokoka kwa wiki wanaweza wakaja watano mpaka 10 wakati mwingine. Wale wanatuondoka kwa sababu wanakosa malisho yao. Wanakosa malisho kwa sababu hatuna timu ambazo ndani ya kanisa, kama anavyoelekeza mwandishi kwenye kitabu hiki kwamba timu hiyo itatusaidia kwa sababu wao watadili na Wakristo wapya kuwatafutia chakula kinachofaa, yani chakula laini. Kwa hiyo wataendelea kukua na chakula hicho, watastawi, wataendelea kupata kimo, na hivyo wataendelea kusimama sawasawa. Wanapokuja kukutana na chakula kigumu, hakitawafanya wao kuwadhuru kwenye afya ya kiroho, wataendelea kukua zaidi. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo timu ya wafundishaji kuwafundisha waongofu wapya ni jambo la kimsingi, kwa maana tunaendelea kuwapa chakula kinachowafaa kulikoni wote ukawaleta pamoja na watu wazima. Hao ikifika siku mbili tatu, wiki ya kwanza ya pili, huwaoni kanisani, hawatuelewi, maana ni wachanga. Chakula kigumu kinawafaa watu wazima. Kwa hiyo tukirudi kwenye msingi huu, halitakuwa kanisa kama hivyo ambavyo ulivyolianza. Lazima liwe kanisa lenye sura nyingine, kwa maana utaendelea kuwa na watenda kazi ndani wanayekusaidia kazi. Wakati mwingine sisi wachungaji tuna mambo mengi na maskofu, mara umeitwa sio jimboni, mara sio umeitwa sio kwenye parish, mara sio umeitwa sio kwa, utakuta una henki pale. Sasa ndio watoto wachanga wamekuja watano sita, wameokoka kule mtaani, wanakuja kwa pasta wapate huduma kwa ajili ya kuwafundisha mafundisho ya awali. Pasta yupo. Hawa watu manake tunawanyonga sisi wenyewe, wamezaliwa lakini wanakosa lishe na baadaye wanatoweka. Kwa hiyo kutoweka kiroho manake tumewaua sisi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo timu tatu kulingana kila moja kwa kadiri ya karama ya Roho Mtakatifu. Tengeneza timu, kwa maana Roho huyo huyo ana uwezo wa kumpa huyu hivi na huyu akampa vile, kama apendavyo mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na jambo la tisa, kuna sufuria pale iko juu ya mafiga matatu, lakini pia kuna mchoro wa pembe tatu. Kwenye mchoro wa pembe tatu kuna Yoshua, no, pale juu kuna Musa, kuna Yoshua, kuna Maleki, kuna Aroni, lakini pia kuna Huri. Mwandishi anasema hivi kwenye ile tisa, uhusiano wa timu tatu ni pembe tatu, yaani kama mafiga mawe matatu wakati wa kupika jikoni. Tunatumia mawe matatu, yani mafiga, moto, sufuria, kulingana na desturi ya kupikia. Tunaposema sufuria juu ya mafiga matatu, bila shaka kina mama wanaelewa vizuri kanuni hii. Mafiga mawili hayawezi kuivisha chakula. Uongo kweli? Nauliza sasa darasa, uongo kweli? Mahali popote chakula umeona kimeiva, manake kanuni iko juu ya mafiga matatu, lakini chini kuna moto, ndani ya sufuria kuna maji, na hii yote inasababisha kuleta kitu kimoja. Kutoka ile sura ya 17 mstari ule wa 8 na wa 16, maana yake ni nini? Moja moja, mawe matatu: A, neno la Mungu; B, Maombi, si kuhubiri Injili. Mbili, moto ni Roho Mtakatifu. Tatu, sufuria ni maisha yetu. Ndani ya sufuria tunapika vyakula vya aina mbalimbali. Kwa hiyo muhimu sana kwanza mhubiri mwenyewe ajisafishe, ajioshe na kuondoa tabia za utu wa kale na hali mbalimbali kwenye maisha yake ambazo hazimpendezi Mungu, kwa sababu wewe ni sufuria. Wewe ni sufuria. Uhakikishe hata kwenye zile timu tatu ndani ya kanisa kulingana na karama za Roho Mtakatifu. Kama mchungaji, Roho Mtakatifu lazima akwambie. Usichague tu, kwa sababu inawezekana ndani ya kanisa huyu mtu ana uwezo, mfanyakazi analeta fungu la kumi zuri, sio mfanya biashara, sio analipia kanisa. Hapana, chague kwa namna hiyo kulingana na karama za Roho Mtakatifu. Lakini hakikisha pia amejisafisha yeye mwenyewe kwa kila matendo mafu na tabia za utu wa kale. Kumbuka yeye ni sufuria, anakwenda kuwalisha watu chakula. Kwa hiyo kama hakuwa safi, atawalisha matango mwitu huyu mtu, maana yeye mwenyewe ana utu ule na tabia za kale ndani hazijesha. Tayari umeharibu kazi ya Mungu, umeharibu utumishi ambao umeaminiwa. Lakini tumruhusu Roho Mtakatifu hapa awe kazini kwenye zile timu tatu na kwa ajili ya wale watu ambao tunawahitaji kwenye zile timu tatu. Hakikisha hii itakusaidia wewe, kwa sababu kumbuka, huyo mtu unayemfanya kuwa mwinjilisti, unayemfanya kuwa mwalimu, unayemfanya kuwa mwombaji ni sufuria. Anapika mapishi ya aina mbali mbali. Sema amen. Sema amen. Kwa niseme kwenye pembe tatu pale juu kuna Musa, kuna Yoshua, kuna Maleki, kuna Aaron na pia kuna Huri. Kutoka 17:8-15. Wamaleki wakaja na kuwashambulia Waisraeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, chagua baadhi ya watu wetu na waende kupigana na Wamaleki kesho. Nitasimama juu ya kilima nikiwa na fimbo ya Mungu mkononi mwangu. Kwa hiyo Yoshua akapigana na Wamaleki kama Musa alivyomwagiza. Nao Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kilima. Ikawa wakati wote Musa ilipokuwa amenyanyua mikono yake, Waisraeli walikuwa wakishinda. Lakini kila aliposhusha mikono yake, Wamaleki walishinda. Mikono ya Musa ilipochoka, wakachukua jiwe na kumpa likalie Haruni na Huri, wakalishikilia juu, wakalishikilia juu mikono, wakaishikilia juu mikono ya Musa, mmoja upande huu na mwingine upande huu, wakaitegemeza mikono yake ikabaki imeinuliwa mpaka jua lilipozama. Kwa hiyo Yoshua akashinda jeshi la Wamaleki kwa upanga. Kisha Bwana akamwambia Musa, andika mambo haya katika kitabu ili yakumbukwe na ahakikishwe kwamba Yoshua amesikia, kwa sababu nitafuta kabisa kumbukumbu la Wamaleki chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu akaita Yehova Nisi, yani Bwana ni bendera yangu. Musa akasema, kwa maana mikono iliyoinuliwa mpaka kwenye kiti cha enzi cha Bwana, Bwana atakuwa na vita dhidi ya Wamaleki toka kizazi hata kizazi. Maana yake anajaribu kuonyesha huduma ya masaidiano ilivyo na umuhimu sana ndani ya kanisa. Na ndio maana anatoa mfano sasa na ushuhuda kwa Musa katika majira yake na Wamaleki, vita ikanoga. Musa akiwa na nguvu, mikono yake ilikuwa juu, maadui zao Wamaleki walipigwa. Musa mikono yake ilipokuwa mizito alichoka, akaishusha. Israeli wakapigwa, lakini Haruni na Huri wakamwekea jiwe Musa, akamwambia mzee, kaa hapa, tunaona umechoka. Mmoja akashika mkono wa kuume, mmoja mkono wa kulia, wa kushoto, wakamwinua juu. Biblia inasema Maleki wakapigwa. Kwa hiyo mikono yetu inapokuwa juu wakati wowote ule, kwa zile huduma za mashirikiano, wana maombi, kwa zile huduma za mashirikiano, walimu, kwa zile huduma za mashirikiano, wainjilisti, tuna balance. Hata timu leo tunaposikia Simba na Yanga, wachezaji 11 upande huu na wachezaji 11 upande huu ndani ya uwanja, lakini hao watu wanategemeana. Kama timu inashambulia inakwenda kushambulia pamoja, ikirudi ku defense inakuja ku defense pamoja. Kwa hiyo timu ya namna hiyo maana yake itakuwa na ushindi tangu mwanzo mpaka mwisho. Biblia inasema baada ya hapo Yoshua akashinda vita ile kwa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika mambo haya ili Yoshua apate kuyajua na kuyasikia. Akajenga madhabahu Yoshua, Akaita Yehova Nisi, akasema Bwana ni bendera yangu, Bwana atakuwa na vita ya Amaleki tangu kizazi mpaka kizazi. Akasema mikono iliyoinuliwa juu mpaka kwenye kiti cha enzi cha Bwana ni mikono yenye ushindi ambayo haitaweza kusaza roho yoyote ile ya Maleki, ya uchawi, ya ushirikina, waliesimama kinyume na kanisa, mahali ambapo madhabahu yako ipo, wala madhabahu za wenyeji haitaacha, maana mikono ya kanisa iko juu. Haleluya! Hiyo ni vita ya kiroho. Tunaposhindana inahitaji mikono yetu iwe juu, hasa tunapofanya timu, kila mmoja akisimama katika zoni yake. Hakika shetani atatusikia tu kwenye magazeti. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Na tunaposema kanisa, tuzungumzie habari ya kanisa la Free Pentecost. Hatuzungumzii kanisa la TAG, hatuzungumzii kanisa la EAGT wala PEFA wala si Calvary wala tunazungumzia kanisa kwa jumla kama mwili wa Kristo. Tunazungumzia ulimwengu. Tunaposimama pasipo kuangalia utofauti wetu wa kimadhehebu, tunakuwa na nguvu. Hakuna kizazi kinachokuja kinyume na kanisa kinachoweza kusimama. Ndio maana kwenye ile Injili ya Mathayo sura 16 Yesu anamwambia wewe ndio Petro, na katika wewe nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haita. Hazungumzii kanisa moja, anazungumzia ulimwengu, anazungumzia mwili wa Kristo. Leo tumejiwekea mpaka, kila mmoja akasema mimi ni fulani, mimi ni fulani, mimi ni fulani, tukapunguza nguvu ya kiutendaji kwa ajili ya kushindana na hizo roho ambazo zimekuwa adui wa kanisa. Turudi wapendwa, kufanya kazi kama timu kuna tija kubwa kulikoni ya kusema mimi, mimi, mimi. Huu ni ubinafsi, huu ni ufalme. Tangu hapo tumeshaligusa, wako watu walichinjwa shingo zao, walikatwa kwa misumeno, walitupwa Patmo. Wako wapi leo? Walifanya kwa sehemu, na sisi pia tutafanya kwa sehemu, lakini tufanye kwa mashirikiano. Tuondoe tofauti zetu wapendwa, kwa sababu mtu tunayepigana naye anaitwa Shetani, ana majeshi kila kona, yanahitaji tuungane. Wachawi wanaungana katika vita. Ukisimama kwenye mlima fulani unapotaka kuharibu mipango yao, ukilikamata hilo anga, kwa sababu ndio njia yao kufanya uhalifu juu ya anga, wanaalikana. Wakishindwa Tanzania, watavuka nchi ya mipaka, watakwenda Uganda, watakwenda Kenya, wanasema mlima fulani ndio njia yetu, lakini kuna madhabahu pale inatupigia kelele, twende tufanye vita. Watakutafuta wewe pasta, wakikushindwa watakuja kwa mama pasta, wakishindwa watakuja kwa watoto, wakishindwa watakuja kwa wajukuu, wakishindwa watakuja kwenye mifugo, wakishindwa watakuja kwenye kazi yako, ili mradi tu waharibu mipango yako, ili wao wapate nafasi. Haleluya! Pendwa, tangu ulipookoka umetangaza vita juu ya anga la roho. Lazima usimame sawa sawa, mguu sawa, sio mguu pale, ili uweze kushinda vita ya kiroho. Sema amen. 11, utaratibu wa kuhubiri injili mji fulani. Yoshua sura ya 6, utasoma hapo. Zungumzia habari ya mtu mmoja pale Yeriko, kahaba yule Rahabu. Anazungumzia na wapelelezi na namna ambavyo Rahabu tangu siku aliposalenda, maana aliwaficha wale wapelelezi juu ya dari ya nyumba yake akawafunika na mabua. Dola ilipokuja, walipouliza tumesikia kuna wageni mahali hapa, akawajibu kwamba washatoka nje ya lango, mkiwafuatilia mnaweza kuwakuta huko njiani, lakini kumbe amewaficha juu. Lakini kwenye dirisha la kahaba yule Rahabu kuna uzi mwekundu kuonyesha kwamba tangu siku ile Rahabu si kahaba tena, maana uzi mwekundu umewakilisha ukombozi kwa ajili ya Yeriko, ukombozi kwa ajili ya Rahabu, ukombozi kwa ajili ya familia ya Rahabu pamoja na mali za Rahabu zimekombolewa. Kwa hiyo kwa kadiri ambavyo unatamani kwenda kufungua kanisa mahali fulani au utaratibu wa kumpeleka mtu fulani mahali fulani, lazima ufate utaratibu. Hata kama mtu huyo umekwenda kupeleka injili kwenye mji huo, labda ni mchawi wa kutosha, ni kahaba wa kutupwa, lakini ameselenda, amekuja kwa Yesu Kristo, ameokolewa. Muamini, msimike kwenye eneo hilo. Atakuwa na ushuhuda mkubwa, kwa kuwa mazingira ya maeneo yale yanamfahamu na yeye anawafahamu watu wa pale. Maana yake itakuwa rahisi sana kuwafanya watu wengine waujie ufalme. Yesu asifiwe.
Biblia inasema Rahabu mpaka leo Yeriko amekuwa kielelezo, jina la ukahaba limefutika. Macho ya nje yasikudanganye ukawa na dhana tu huyu alikuwaga mchawi, alikuwaga mlevi. Maadamu mtu amesalenda, amepiga magoti, amemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyu mtu ni kamanda wa vita. Sasa mpe majukumu atayafanya. Haleluya, haleluya. 11:1 inazungumza jinsi ya kufungua kanisa jipya sehemu fulani. Utasoma kile kipengele. Niache hiyo moja nikupeleke kwenye mbili tunapokwenda kumalizia hivi, twende tukaombe pamoja. Mbili, hali ya moyo wa mtu ni nini? Yoshua 6:1. Kuta wa moyo wa mtu asiyemwamini Yesu Kristo ni mkubwa, mrefu, pana, kimo kuliko ukuta wa Yeriko, kwa sababu ukuta wa moyo umejengwa na dhambi, chuki, elimu, mali, cheo, dini, giza, shetani, kuabudu sanamu, wasiwasi, ufahamu wa vitu mbalimbali. Wakorinto wa pili 14:5. Tatu, mhubiri anapohubiri Injili mahali popote na wakati wote asiogope wala asifadhaike, kwa sababu Mungu yuko pamoja naye. Yoshua 6:2 na ule mstari wa 17. Shika neno la Mungu. Yoshua 6:4. Shika neno la Mungu, kuomba na kuamka. Tuombe Mungu, tuombe Mungu kwa ajili ya kuvunja ukuta wa moyo wa mtu. Tuombe Mungu ili kuvunja kazi za shetani, ili kumpokea Yesu Kristo. Nia moja, kusudi moja. Ingawa watu wote walikuwa tofauti, elimu, afya, tabia, cheo, mawazo, malengo, mtazamo, umri, hali, lakini walikubali kutii neno la Mungu na walifanikiwa kuteka Yeriko. Yoshua, makuhani, watu wenye silaha, watu, neno la Mungu likatimia. Ndugu zangu, mwanzoni kabisa aliposimama mchungaji amesema maombi ni kila kitu katika maisha ya kanisa. Maombi tunapoyaomba katika roho, hakuna mahali maombi yanakwenda kuzuiliwa. Maombi yanaweza kusafiri kwa mwendo wa haraka kuliko unavyoweza kutuma message hata 10 kwa wakati mmoja. Tunapoomba kwa ajili ya watu ambao hawajamwamini Yesu Kristo na mioyo yao imekuwa ukuta kulikoni ya ukuta wa Yeriko, kwa maombi yako watu hao ukuta wa moyo ukishaanguka, wanaachiliwa toka himaya ya mkono wa shetani, wanakuja kwenye ufalme. Hii ni wazi kwamba hata wakati mwingine tunaposhuhudia kule mtaani kwetu, tunawakuta watu waliojikinai nafsi zao, wanasema mimi sina shida, ni tajiri, mimi sina shida, nina hiki, mimi sina shida, nimesoma. Inawezekana wewe unaohubiri hubiri saa hizi na kumshuhudia Yesu una njaa wewe, njoo nikupatie fedha ukanywe chai. Huu ni ukuta wa moyo ambao ndani yake una vitu mbalimbali unavyoambatana navyo. Yeye anaona kupitia vitu hivyo hana shida tena kwa ajili ya ufalme. Lakini wewe na mimi tunapoomba tunasababisha mioyo ya watu hawa iliyo kama ukuta kulikoni ya Yeriko, ule ukuta uanguke. Ukuta wa moyo wa mtu asiyemwamini Yesu ukianguka, mtu huyu anaachiliwa toka mkono wa shetani, maana amekamatwa kwenye himaya fulani, na ile himaya ndiyo inamtesa, na ndio maana anaona kama vile hana sehemu yeye katika ufalme, ana shida gani? Lakini kwa maombi yako, kwa maombi yangu, kwa maombi ya pamoja, watu hao wanakwenda kuachiliwa toka mkono wa shetani. Mwandishi anasema tuombe kwa ajili ya kuvunja kazi za shetani zilizowakamata watu mbalimbali kwa maeneo mbalimbali na namna ambavyo wanavyotumikishwa watu hao. Kumbe shetani anahusika katika mambo ya kuwazuia watu katika ufalme wa Mungu, kwa sababu himaya yake imewafanya mateka. Tunaona watu walevi, tunaona watu makahaba, wachawi na waganga, tunaona watu hawaelewi kwa kadri ambavyo tunajitahidi kushuhudia mtaani, lakini kumbe njia rahisi tunapomwambia Mungu juu ya mioyo ya watu wasiyemwamini Yesu Kristo, kwa kuwa mioyo yao imekuwa kama ukuta, ule ukuta ukishaanguka watu wale wanafunguliwa kujia ufalme. Anaturudisha anaposema kulikoni ya ukuta wa Yeriko, maana anazungumzia habari ya Israeli na habari ya Yoshua walipoingia Yeriko. Biblia inasema Yeriko ilifungwa, hakuna kutoka na wala hakuna kuingia. Sasa.
Desturi tunaposikia labda Israeli watu 5,000 hawakuhesabiwa watoto wala wanawake wala wazee, lakini Biblia inasema walipofika pale kwa pamoja wakaungana, wakaondoa tofauti zao na mitazamo yao, maana kila mmoja alikuwa na malengo yake, kama ambavyo leo yalivyo makanisa, kila mmoja na vile ambavyo anaona, huwezi kumgeuza kiurahisi sana. Hivyo hivyo Biblia inasema Yoshua alipoona mambo ya namna ile, kila mmoja akampa jukumu pasipo kujali kwenye hesabu ya idadi ya Israeli. Wakasema, kwa kuwa sote tuko hapa leo, nia yetu tuvuke, mbele kuna ukuta, utaangukaje ukuta huo? Wakaunganisha nguvu ya pamoja, wakamwita Mungu. Biblia inasema wakapiga kelele na ukuta ule ukaanguka. Wakaukabili ukuta, wakatoka Yeriko wakaenda mji jirani, mji wa Ai. Ndugu zangu, tukiondoa tofauti zetu zilizotufunga kwa miaka mingi ya kimadhehebu, ya kimafanikio, ya vyeo tulivyovivaa na mawazo tofauti tofauti kwa kadiri ambavyo tulivyo, lakini tuje pamoja kwa ajili ya anga la Ubungo, tuje pamoja kwa ajili ya bara la Afrika, tuje pamoja kwa ajili ya bara la Asia, tuje pamoja kwa ajili ya Australia na Marekani ya Kusini na Kaskazini. Kama kanisa la Bwana, kuna mahali kunatokea mpenyo. Hao watu ambao shetani anaowatumia leo na kuwanadi katika maeneo mbalimbali, akiwafanya biashara kwa biashara mbalimbali, wataujia ufalme wa Bwana. Hakuna namna nyingine. Hapa haihitajiki fedha, haihitajiki dhahabu, haihitajiki elimu tuliye naye, lakini kwa maombi kuna mpenyo unakwenda kutokea katika mchana wa leo. Simama mahali ulipo tunapokumuomba Mungu kwa pamoja. Ondoa tofauti ulizo nazo, mitazamo, mawazo, tunapokwenda kumwomba Mungu ili anga likafunguke. Hakuna, hakuna aliye kama wewe. Hakuna, hakuna aliye kama wewe, hakuna.
Hakuna.
Pasie Mungu sauti.
Hakuna.
Tunakwenda kumwambia Bwana zilizowazuia, omba hiyo mioyo iliyokuwa kama ukuta, ili huo ukuta ukaanguke, maana mioyo imekuwa kuliko ya ukuta wa Yeriko. Lakini Yoshua pamoja na Israeli waliomba, huo ukuta ukaanguka. Omba kwa mzigo, omba katika Roho Mtakatifu, omba katika mapenzi ya Bwana, ili hizo roho zilizokamata anga la Ubungo, kiwa ni anga za kichawi, za kishirikina, huo ni ukuta pia katika maisha ya huduma. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tumesimama kinyume katika mchana wa leo, Mfalme. Bwana, tunaomba kwa ajili ya watu waliojikinai, waliosema wao hawana haja na kitu chochote, ni matajiri, ni wenye elimu. Bwana, hiyo ni mioyo iliye kama ukuta wa Yeriko au kuliko ukuta wa Yeriko. Tunaomba Baba, mbele zako Mungu uliye mbingu, wakafunguliwe, wakaachiwe toka himaya ya giza, waujie ufalme katika mchana wa leo. Tunaangusha ngome zilizowakamata, tunaangusha mamlaka zilizowashikilia, tunaangusha roho zilizo ndani yao katika jina la Yesu. Katika mchana wa leo tunatangaza katika anga tunaloishi, e Bwana Yehova, kwa damu ya mwana kondoo iliyomwagika msalabani, kila kifungo kilichowafunga kikaanguke mchana wa leo. E Bwana, kila mamlaka ya giza iliyokamata katika anga la huduma, e Bwana, ikaachia na kuanguka kwa damu ya mwana kondoo. Yehova wanena, tukiomba kazi za shetani zinaanguka katika mchana wa leo. Yoshua akapanga makuhani, Yoshua akapanga mashujaa wa vita, Yoshua akapanga watu, neno la Mungu likatimia. E Bwana, tumejipanga katika anga la Ubungo, tumejipanga katika anga la Tanzania, tumejipanga katika anga la Kenya, tumejipanga katika anga la Uganda, katika jina la Yesu. Natangaza mchana wa leo tunaharibu hizo mamlaka za giza. Natangaza mchana wa leo tunaharibu kuzimu. Natangaza mchana wa leo anga liliyekamata kwenye anga la ulimwengu wa roho, kwa damu ya mwana kondoo tunapenya, kwa damu ya mwana kondoo tunapenya, Wakaachiliwe toka himaya za elimu, wakaachiliwe